Food, tuonyeshe namna ya kutengeneza juice ya mchanganyiko, yani cocktail. Tutahitaji passion, machungwa, carrots na beetroots na sukari na pinchi ya chumvi. Kwanza kabisa tutamega machungwa, tutayashambua, tukatekate na mapassion, tutoe yale zile za ndani, alafu kisha tushambue na carrots. Carrots tutazichemsha na tuweke na tushambue na beetroot letu. Kushambua machungwa, tutalikoboa, tutalifanya design ya chenza. Shambua liwe namna hii, liwe safi kabisa. Kisha tutaanza kukatakata. Ukikatakata uta make sure tembe zisiingie. Langu sijapata tembe bado. Pata tembe kama hivi, utatoa. Unahakikisha hutii tembe. Pata tembe unatoa. Namna hiyo. Kata hivi.
Mama, nataka.
Wait, wait. Utashambua na beetroot. Utashambua carrots. Utashambua karoti zako zote, kisha uzitie kwenye sufuria, uzitie na maji, uzibandike zichemke mpaka ziive, ziwe laini kabisa. Katakata slice.
Andika kwenye moto, tuziache carrot mpaka ziive laini. Ku blend beetroot na pesa. Kisha tutaiweka kando, tu blend na vitu vingine. So tutatia carrots, tutasaga machungwa, tutachunga mchanganyiko na mchanganyiko wa carrot na mchanganyiko wa passion. Tutauchunga ili tupate juice nzuri nzito nzito. Tutaanza kuchuja machungwa. Maji yote yakishatoka, tutaongeza maji mengine kwa ajili ya kuchuja, ili machungwa yetu yabaki makavu, ladha yote ingie ndani. Na machungwa tutatia mchanganyiko wa passion na mchemsho wa carrot pamoja na beetroot, tutaichunga nayo. Juice tushamaliza kuichuja, so kama mnavyoiona nzito nzito. Tutatia sukari, alafu tutakoroga, kisha utaionja, uisikie kama sukari yako imekolea. Make sure sukari ikolee vizuri, isizidi sana na wala isipungue sana. Kwa hivyo utatia huku kionjo, utatia huku kionjo. Juisi yetu tayari, tunaitia kwenye freezer ili ipate baridi haraka haraka. Juisi yetu tayari imetoka kwa freezer na tena ifanya vigae vigae. Juisi tamu kabisa wallahi.
Hospitali mtoto wangu